Happy birthday to you. Happy birthday, dear President. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Samia. Happy birthday to you.
Hapa nilikuwa naongea na simu hapa, mliona na teta teta kidogo na simu hapa. Kuna sehemu mimi niliwahi kupatiwa zawadi ya ng'ombe wawili. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwapeleka sehemu nyingine, lakini kwa maono haya ya wanafunzi wadogo kidato cha kwanza na kidato cha tano, wao wenyewe wametambua ya kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamemwandalia Mheshimiwa Rais keki. Ninawapatieni ng'ombe mmoja siku ya leo. Kwa hiyo katibu tawala wa wilaya hapa atawasiliana. Tunao ng'ombe wawili ambao wametunzwa kwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, walitupatia wafugaji. Kwa hiyo ng'ombe mmoja tunamdedicate hapa Geita Girls kwa ajili ya kuja kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la muhimu tu, ng'ombe aive vizuri sana na mtualike, lakini pia ng'ombe aende na chakula kinachofanana na ng'ombe. Kwa hiyo kwa kuwa atakuja leo, kama mtachelewa kumchinja basi mtatafuta kama ni kesho, lakini aende na chakula kinachoendana na ng'ombe. Jamani, mngependa kiwe chakula gani hicho? Mama Samia oye! Mkuu wetu wa mkoa Martin Ruben Shigela oye! Mkurugenzi wetu oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunayafanya haya kwa furaha kubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi makubwa katika wilaya yetu ya Geita. Yako katekelezeke. Lakini pia ndugu mkurugenzi, nikupongeze. Wakati nilipokea taarifa kutoka kwa Mr. Ndaro kupitia ofisi yako, mnayo program ya kununua taa za sola. Tulisema watoto wetu wanaposoma huku usiku lazima tuweze kuwafungia hizi taa za sola zinazomulika kuanzia madarasani mpaka kwenye mabweni. Kwa ile program nayo ikikamilika inaendelea kuongeza thamani kwenye mradi huu, ili watoto wetu wakiwa prepo wanapotoka wasipate shida hapa katikati, wakute tayari kuna ile mistimu, na kwa sababu huwa inafungwa mita 60, kwa hiyo nadhani tunaweza tukapata taa chache zikafungwa hapa, ili usiku sasa kuwe kuna mwanga wa kutosha. Wanapotoka madarasani wanatembea kwenye mwanga mpaka wanaingia wapi? Mabweni. Jamani, Geita Girls hapo vipi? Hapo vipi? Na la mwisho bado halijaja hapa, tulisema tugawane. Mmoja alisema anachukua TV, mwingine anachukua dishi. Tunataka pia na lenyewe likamilike. Bwalo likikamilika wawe na kanini? Na ka TV. Mkishawaezekea paka kamilika, basi kunakuwa kuna siku maalum ili wawe wanapata muda wa kutizama Azam tu walau mara moja moja. Jamani, si mmekumbuka zile filamu zile? Zile walizotafsiri ambazo hamtaziona mpaka shule ifunge. Mtakula jeuri yenu. Kwa hiyo nadhani wanafunzi wetu wanatamani pia, tuliagiza hapa tukifunga inawasaidia kujua contemporary issues zinazoendelea kwa sasa. Na ndio maana mtaala umeendelea kuboreshwa. Sasa hivi pia si mnasoma na AI, si ndio? Artificial intelligence inafundishwa hapa kwenye mtaala mpya. Kwa hiyo wakiwa sasa walau na television, kwa kuna kamuda fulani hata kama ni weekend, wanapata muda wa kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea, wanaona matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan anayofanya kwenye maeneo yetu. Kwa tuendelee kujipanga ili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tufanikishe haya yote.
Mazingira haya ya bweni, ya kukaa bweni, yamekuwa ni mazuri kwetu, hasa kwa watoto wa kike, kwa sababu tunaepukana na vishawishi tofauti tofauti ambavyo tunaweza kukumbana navyo tukiwa nje. Kutokana na hivyo, kuna mambo tofauti yanayoathiri watoto wa kike wakiwa nje, hasa wanaosoma katika shule za kawaida kwenda na kurudi. Kuna wengine wanapitia changamoto za unyanyasaji, wananyanyasika kijinsia, lakini wengine wanatendewa mambo yasiyofaa na yasiyostahili kwao.
Hivyo kukatisha hata ndoto zao na masomo yao. Lakini sisi tuliopo katika shule hii ya Geita Girls, kujengewa mandhari kama haya na kuwekwa kuweza kukaa katika shule hii na kupumzika vyema na kuendelea na masomo yetu, tunajivunia na tunashukuru sana sana sana.
Cha sisi kuwa katika shule ya boarding, sisi kama wasichana imetusaidia sana kwa sababu nyingi. Tukianza na ya kwanza, kitendo cha sisi wasichana kuwa boarding imetupunguzia vitu ambavyo vingekuwa kama vipingamizi kwetu katika masomo yetu. Mfano, wanafunzi ambao wanasoma shule za kutwa wanakutana na changamoto mbalimbali sana, ikiwemo sometimes wanabakwa, lakini pia shule za kutwa zinamfanya mwanafunzi asiwe huru katika kusoma. Lakini mwanafunzi ambaye anasoma katika shule ya kutwa anakuwa na muda mwingi sana wa kujisomea na kupitia vitu ambavyo amefundishwa na walimu, tofauti na mtu ambaye anasoma katika shule za kutwa. Lakini pia kitendo cha wasichana kupewa kipaumbele sana, hii imekuwa na faida kwetu kwa sababu tukilinganisha kwa sasa na kwa zamani, mvulana alikuwa na kipaumbele kikubwa zaidi kuliko binti, ambapo wavulana walikuwa ni watu pekee wanaoruhusiwa kwenda shule, hata kama ni wasichana walikuwa ni kwa uchache. Lakini sasa kila mwanafunzi, kila binti na kila mtu yeyote aliyeko katika nchi ya Tanzania anaruhusiwa kusoma shule na ni haki yake, na kama ikitokea akashindwa kutimiziwa haki yake, sheria itafuata mkondo wake. Hivyo sisi kama wasichana kupata kipaumbele kikubwa kama hiki, kupata nafasi ya kuja shule, hii inatusaidia kutimiza ndoto na huenda baadaye tukawa kama rais wetu Mama Samia.